Hili ndio jopo letu la wageni tuliokuwa tunawasubiria. Sana. Karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, mbele yetu ni vijana wa kidato cha nne ambao wanahitimu leo, yakiwa ni mahafali ya 17 tangu shule hii kuanzishwa. Tuna jumla ya vijana 360 ambao wanaenda kuhitimu leo. Lakini baada ya vijana wale ambao waonekana ni kidato cha nne, pembeni yake ni walimu wetu. Hawa waliokaa hapa mbele yako ni walimu wetu ambao tuna jumla ya walimu 52. Walimu wa kiume tuko 20 na kina mama wako jumla ya walimu 32. Umeona walimu wao wale wamevaa sare, ilikuwa ni kukuonyesha tu kwamba wako bega kwa bega na watoto wao. Katika mtihani wetu wa dhihaka mock, wanafunzi hawa wamefaulu kwa 98%. Ni indiketa kwamba hata kwenye mtihani wa taifa watafaulu hivyo. Changamoto zetu umezisikia kwenye risala ya wanafunzi. Tuna msongamano mkubwa wa wanafunzi madarasani. Darasa lenye wanafunzi wachache ni wanafunzi 80, lakini kuna baadhi ya vyumba vingine wanafunzi wanafikia idadi ya 100. Eneo letu ni dogo kama alivyosema mjumbe wa bodi, eneo letu ni dogo, haliwezi tena kuongeza madarasa mengine. Sisi tunafikiri ufumbuzi ni kuwa na madarasa ya kwenda juu.
Naitwa Benjamin Adamu Yohana Andrea wa Mapunda, mzaliwa wa Febronia Maiko Maaribu Mputa Mtaza Magama. Jina langu nimelifupisha kidogo kwa sababu ya muda, lakini nilichofurahi zaidi nilikuwa sijajua kama sasa hivi nawe nimekuwa mzee. Maana nimekuja hapa kumbe mkuu wa shule mjukuu wangu, mimi nilikuwa sijui. Na niliongea na mheshimiwa diwani, kwa tuna madiwani wawili, diwani wa viti maalum ambao anahusika na taaluma hizi na tuna diwani wa kata. Ameniambia kweli kuna changamoto ya madarasa, na anasema kuna hela zilikuwa kutokana na eneo alitoshi, nataka tujenge shule za ghorofa ili watu watoshe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimemsaidia michoro, kwa sababu pamoja na kusoma shule ya Mabatini, Tandika yetu pilio wakabaji wengi pale, mimi sijafaulu kuingia kufaulu wachache, shule sekondari kwa moja, lakini familia yangu ikanipeleka shule Tanga kusoma huko. Baadaye nimefika katika hatua hiyo, angalau naweza kuchora michoro hata majengo. Kwa hiyo kweli jambo la madarasa, mjumbe wa bodi nikwambie lipo kwa utaratibu, na diwani analipigania sana. Mwenyewe anasema shule za mabehewa, diwani anasema shule za mabehewa, nataka tuondoe haya mabehewa. Diwani anapigania hilo, tuondoe mabehewa, na na imani kwa uwezo wa diwani wetu na nguvu alikuwa nazo kupambania, siku yote mabehewa yataondoka kama anavyosema mwenyewe, mabehewa yataondoka, tutakuwa na shule hizo. Wanafunzi wengi wamejaa, wanatoka wapi? Mimi ndo mwenyekiti wa wazazi, kwanza tuzae jamani, si ndio? Kwa hiyo sisi ndo tunatoa hawa watoto na hawa walimu wanatusaidia. Lakini nije kwa wazazi wenzangu, walimu walalamika, na ndo ilivyo sasa hivi, yani walimu wa sayansi ni shida. Shida, serikali haijawaajiri, inawezekana bajeti zao na nini, lakini wazazi tufanye kitu triangle, tuweke mzazi, mwalimu, mwanafunzi, tukae hapa tuseme wanafunzi wetu watafanya nini. Hawa wanamaliza sekondari, lakini kwa uwezo wa shule na mwalimu wa na mnavyoona watakwenda eneo lingine. Elimu tunasema ni gharama, na ni kweli gharama, na hamtaki kugharamia elimu, basi ukaribishe ujinga, ndio utajua umuhimu wa elimu. Kwa hiyo tufanye triangle hivi ili tukae tuone tunafanyaje. Tukikaa triangle tunakuwa hatulaumu serikali, hatulaumu walimu, lakini nafika hatua sisi wazazi huwa tunawasema walimu, lakini hatukai nao walimu. Tukae nao tujenge ujamaa huu wa triangle, kwa sababu mtoto yuko nyumbani na wewe mzazi.
Akija shule yuko na mzazi ambaye ni mwalimu. Kwa hiyo tukikaa nao hawa tunaweza kuweka maendeleo mazuri ya watoto wetu, na hawa walimu tukawaambia. Lakini mwalimu, nisije nikasahau, kwa sababu nakuelekea mwalimu nikasahau. Wale watoto walikuwa wapiga paredi hapo wachipukizi wale, nimeniambia wako form 1. Maana na miaka 4 shule mbele. Na mimi uongozi wangu nakaa miaka 4. Uongozi wangu nakaa miaka 4, lakini naweza nikaendelea uongozi wa watu wakipenda, lakini wao watamaliza wataondoka eneo hilo. Kwa hiyo niwaambie wale watoto walikuwa form 1 wale, mimi ndo mzazi wenu. Kuna maneno mengine mnaweza mkashindwa kuwaambia walimu. Matundu ya vyoo, mheshimiwa mkuu wa shule, diwani kaniambia hapo uratibu urekebishaji utaenda kufanyika. Kwa hiyo mkuu wa shule na wazazi wenzangu niwaambie tushirikiane katika kujenga shule yetu ya Tandika katika utaratibu wowote ule ambao sisi tunauweza kufanya. Serikali ipo, sisi tupo, na sisi ndo wazazi. Elimu ni gharama na inabidi igharamie sisi, lakini tunagharamia kwa kushirikiana na walimu, hata kwa mawazo. Hivyo sisi wazazi tukikaa na mwalimu mkuu tukisema tafute mwalimu wa sayansi, tutamlipa angalau elfu elfu tu kwa wanafunzi 3,000, maji inatosha. Inatosha tukikubaliana na mwalimu anakuwa pale shida kutoa hela yake mfukoni. Tunawalipa walimu wasaidia wao, na walimu wapo, wanafunzi wapo, wanaweza kufanya. Sayansi ni kila kitu.
Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepata mafanikio mbalimbali yaliyopelekea kuboresha shughuli za kitaaluma. Baadhi ya mafanikio hayo ni kuongezeka kwa vyumba vya madarasa kutoka vyumba vya madarasa 25 mpaka vyumba vya madarasa 29. Pia tunazo maabara tatu za sayansi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kupeleka wanafunzi kidato cha tano na vyuo mbalimbali mwaka 2021, wanafunzi 105, na mwaka 2022 wanafunzi walijiunga na kidato cha tano. Jumla ya wanafunzi waliojiunga vyuo mbalimbali kwa mwaka 2021 na mwaka 2022 ni 105. Ndugu mgeni rasmi, katika michezo shule yetu imeweza kutoa wanafunzi wenye vipaji vya kucheza mpira wa miguu, kushiriki mashindano ya UMISETA ngazi za mkoa na kushiriki mashindano ya kiutamaduni na kushika nafasi ya tano kwa vipindi viwili tofauti. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, shule ina changamoto mbalimbali zinazokabiliana nazo. Baadhi ya changamoto hizo ni uhaba wa walimu wa masomo ya hisabati, biashara na sayansi. Hali hii inapelekea kushuka kwa ufaulu wa wanafunzi katika masomo hayo. Mfano, jumla ya wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi ni 200 tu. Hivyo walimu waliopo ni watatu. Ni ngumu kwa walimu hawa kujigawa na kuwafundisha wanafunzi wote wakaelewa. Ndugu mgeni rasmi, hali hii inapelekea kutokuwa na ufanisi wa kiutendaji katika baadhi ya masomo. Pia kuna uhaba wa maktaba za kujisomea, jengo la utawala na ofisi za walimu zenye kiwango bora. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina miundombinu mibovu ya njia za kupita maji yanayosababishwa na mvua. Ndugu mgeni rasmi, wanafunzi tunapata tabu sana ya kuingia shuleni hasa kipindi cha mvua kutokana na maji yanayojaa ndani na hata nje ya barabara ya shule. Hivyo tulikuwa tunaomba njia hizo zingeboreshwa ili isiwe kikwazo kwa wanafunzi kuingia shuleni katika kipindi cha mvua. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kushukuru serikali hasa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kupitia halmashauri ya manispaa ya Temeke, ofisi ya kata ya Tandika kwa kushirikiana kikamilifu katika ujenzi wa madarasa. Vile vile tunapenda kushukuru tena serikali kupitia maafisa elimu wetu wa mkoa na manispaa kwa kutuletea vitabu vipya vya masomo yote. Ndugu mgeni rasmi, tunatumaini kuwa utatusaidia katika kupunguza na kuondoa changamoto zote zinazotukabili ili